أهلا وسهلا يا رمضان، شهر التوبة والغفران، مرحبا بك رمضان رمضان، شهر الذكر والإحسان.
Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wajib wa kufunga, wajib wa saum uko kwa umma wote walotangulia, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaradhiwa kwa umma waliokuwa kabla yenu. Na kwa nadharia hii unaikuta saum hii tunayoifunga mwezi wa Ramadhani, saumu hii ambayo kwamba mara nyingi tunajifakharisha nayo kwamba mimi nafunga sana suna, mimi nimefunga, mimi alhamdulillah ninayo. Ukimwambia bwana umefunga, alhamdulillah ninayo. Hii ni saumu ndogo na ni fundisho au ni madrasa ya kwenda kwenye saumu kubwa, ni darasa la kwenda kwenye saumu kubwa. Hii ni saumu ndogo, twapelekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye saumu kubwa ambayo kwamba ni takwa, ni ile la kwenye maasi, la kwenye mambo makubwa ambayo kwamba tunaishi nayo muda wote.
Unapofunga ile njaa inavyokuteketeza na unavyokosa nguvu. Sheikh Shafi ametoa salamu hapa mara mbili, kwa kuwa ile ya kwanza ilikuwa hatukuitikia vizuri kwa sababu ya shida ambayo kuinua midomo inakuwa dharubu, akatupa nyingine. Sasa ile shida ambayo unaipata, shida ile unatakiwa uifikirie kwamba mimi ni mwezi mmoja tu, leo ni siku ya tatu, nimechoka hivi. Kuna watu ndiyo maisha yao. Hapo utapata mawazo kwamba wewe lazima ujijengee kuwasaidia maskini. Kwa hiyo hapo itapatikana tena takwa ya kuogopa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ulikuwa hujui kama wale masikini wanapata shida gani kwa mwaka. Wewe leo ni siku ya tatu tu, hata salamu imekushinda kuitikia.
Lakini kama alivyoanza shekhe wetu Shekhe Shafi akaeleza habari za takwa, na unavyoeleza habari takwa umeeleza mfumo mkubwa kabisa, na Shekhe Samiri naye akayaingilia yake, na Shekhe Kikombe akamaliza. Na moja kwa moja namshukuru Shekhe Kikombe kwa sababu yeye kachukua yale maneno yangu, kwa hiyo kumtilia taaliki siwezi. Lakini pia nashukuru vile vile kusimamishwa kama kuchukua heshima.
Funga itupeleke kwenye takwa. Ikitupeleka kwenye takwa, tutakaa wote kama ndugu. Ikitupeleka kwenye takwa, tutakaa wote na umoja. Itakapotupeleka kwenye takwa, sote tutaweza kuvumiliana na tutakaa vizuri katika wilaya yetu. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kikao hiki iwe ni sababu na iwe ni fathi na iwe ni moja ya lengo kubwa la kuwafanya watu wavumiliane katika taasisi zote tulizokuwa nazo. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vikao vyetu hivi iwe ni sababu ya sisi kukaa kuenzi umoja, kuenzi mshikamano na amani tuliyokuwa nayo katika wilaya yetu.
Mwenyezi Mungu katika Qur'an akizungumza jambo la funga
Na namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie funga zetu, atukubalie qiyamu Ramadhani yetu, atukubalie na ibada zote ambazo tunazifanya katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
ameliunganisha moja kwa moja ya kwamba funga ni katika vitu vinavyotengeneza takwa, la'allakum tattaqun.
Twasikiliza, lakini tuangalie alisema ni nani, lakini hatuondoki limesemwa lipi.
Lakini moja katika maswadiq, moja katika mambo ya takwa ni inshirahu sadr,
Tuangalie alisema ni nani, hatuondoki limesemwa lipi. Kwa hiyo tunachoshauri kwamba tuondoke kwamba limesemwa lipi, tulifanyie kazi lipi, tusiangalie alisema ni nani
ni sharhu sadr,
Ni kuwa na kifua kipana,
kwa muda gani. Salamu alaikum.
ni kuwa na kifua chenye kuhimili, ni kuwa na kifua chenye kumkubali mwingine.